Board. Asante sana. Asante kwa kazi nzuri.
Tutaleta nyingi zaidi.
Asante sana. Asante. Basi na mimi nikupongeze. Pongezi. Shukrani. Asante sana. Asante sana. Hongera. Hongera sana. Asante sana, asante sana, asante. Asante sana, sana. Yeah, I remember. Leo Watanzania wanayo sababu ya kufurahi.
Naitwa Ben Moshi, mwenyekiti wa Puma Energy.
Challenge. Alisema this is a historical budget speech and you have to break your record next year. Kwa hiyo sasa naugua.
Mheshimiwa Waziri, of the
Tia on behalf. Mwaletee Watanzania zaidi ili wathamini, hata yeye mwenyewe, hata wenye gari hao wanaangalia kwanza hii ni Puma, eh? Ndio. Asa I'll buy fuel here. Hicho ndio tunataka. Enda, maana leo ni asubuhi bado. Penda sana.
Waziri, nimeambiwa pia pesa zimeshaingizwa jana jioni, kwa hiyo tayari.
Naam. Naibu Katibu Mkuu Wizara. Basi Puma Energy, ni siku nzuri sana kwetu. Ninasukumwa kuwataka muongeze mchango wenu kwenye mapato ya serikali ili tuyatumie kwa ajili ya maendeleo ya nchi, kwa sababu mimi ninasema mara nyingi na Mheshimiwa Rais wetu analisema kila siku, Tanzania ni nchi tajiri kabisa kabisa kwa rasilimali nyingi, na rasilimali ya kwanza ni watu. Sasa kama watu wenyewe ukiwapa shirika wanaharibu. Lakini sasa hii ni tofauti kwamba rasilimali yenyewe ya msingi inatenda mambo yake kwa tija. Kwa hiyo kinachonisukuma sana niseme muendelee kuhangaika tupate zaidi ni kwa sababu ya kiwango cha umaskini katika taifa letu kisichokubalika hata kidogo. Hakuna sababu kwa nini mama zetu mpaka leo bado wanatumia siku nzima kwenda kutafuta maji. Kwa hiyo matokeo yake hawezi kufanya shughuli nyingine za kuzalisha mali. Hata watoto wetu badala ya kusoma, na hasa vibinti, nenda katafute maji. Lakini kama tuna taasisi za umma ambazo zinafanya vizuri namna hii, maana yake mnaipatia serikali uwezo wa kutoa huduma kama hizi za maji, huduma bora za afya, madawa, vifaa tiba wananchi wetu, ili waweze kuishi maisha ambayo yana thamani na utu. Kwa hiyo ndio maana naomba sana, bado nimefurahi lakini bado haitoshi.
Kwa benki ambazo tunalingana nazo sisi ni wa pili kifaida. Na kwa ujumla wote wa benki zote ni namba 6 kwa hizi kota mbili ambazo bado hazijafanyiwa audit, lakini matokeo tumeangalia na faida inazidi kuongezeka. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba Kazi inafanyika nzuri, na hii benki itaendelea kutengeneza faida hasa kutokana na mahiri wa wafanyakazi, lakini pia tumeweza sana kubobea sana kwenye mambo ya innovation.
Ndani ya stake ya TIPPER serikali ni beneficiary by 68.5% kwa sababu serikali inapata kodi na tozo zingine kabla ya kuchukua gawio.
Ndiyo.
Ndio. Tumetoa gawio kwa wabia wetu, yani serikali na Oryx Energies.
Ndiyo.
Tumewagawia bilioni 4, kwa hiyo kila mmoja atapata bilioni 2.
Bado Puma ni tunaongoza katika soko na tulitegemea tufanye hivyo, na napenda nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba serikali imehamia Dodoma. Dodoma tulikuwa na vituo viwili vidogo, na sasa hivi tumeshafanya taratibu, tumeakoa vituo vingine viwili vikubwa. Kwa hiyo tuna move na serikali, kwa sababu kama tutakuwa tunalisha serikali mafuta, basi lazima hapa makao makuu tuonekane tuko hapo sasa. Kwa hiyo tumeendelea tumeinvest hapa ili tupate hiyo challenge. Kampuni nyingine ya mafuta ambapo serikali ina hisa tukiacha TIPPER, lakini TIPPER ni inahifadhi tu, lakini inafanya biashara ya mafuta ni Puma Energy. Na tukaomba kwamba serikali ifanye kwa makusudi kabisa sio kututambua tu kwa sababu mnatutambua, lakini kufanya biashara na sisi.